Kumekuwa na malalamiko hapa kuhusiana na ubora wa baadhi ya huduma zetu, ya baadhi ya miradi yetu, sio kwa TARURA peke yake, sio kwa stendi, sio kwa halmashauri. Nachoweza kuhakikishia ni kwamba moja ya sehemu kubwa sana inayopunguza ubora ni sisi wananchi wa Mbeya. Nianze na mradi wa Soko Matola tunalojenga pale. Soko Matola tulikamata wananchi wetu ambao tumewaombea kazi za ulinzi, tumeombea kazi za ujenzi pale, wameiba mifuko ya simenti na nondo, wanamuibia mkandarasi usiku wamelala, wao wanapotea navyo. Kinachofuata asubuhi, sehemu ya kuchanganya mifuko 10 wanachanganya mitano kwa sababu mingine wameiba. Walioiba ni wanani? Wana Mbeya. Walionunua ni wanani? Wana Mbeya. Sio hapo. Tulikuwa tunajenga ile barabara ya tactic kule, tumekamata tena watu wanaiba mifuko ya simenti. Wana Mbeya wenyewe wanaenda wanaiba mifuko kwa ajili ya barabara inaenda kwa tena ni majirani ambao barabara inapita pale mbele kwao. Tunajenga kituo cha afya cha Isese. Kuna klipu itembea. Vijana wetu hapa hapa Mbeya wameiba mifuko si 30, wameiba nondo, wakati ndio tumewapa kazi ya kulinda. Sasa mkurugenzi inabidi niwe natoka asubuhi usiku na fimbo nakimbia kituo cha huku narudi cha huku kulinda narudi cha huku kwa sababu tuzuie tupate mradi bora. Alafu mwisho tunasema wamejenga miradi mibaya. Nani aliyesababisha miradi mibaya? Ni sisi tunaiba materials kwenye ile miradi, alafu tunataka nini? Mkandarasi atafute. Hivi wewe ni mkandarasi umelipwa milioni 100 kwa ajili ya mifuko 60. Unaweka walinzi wako wa Mbeya wamekaa hapa, mafundi umeweka hapa, unakuta amekuibia mifuko 30. Hivi nikuulize wewe, utatoa hela mfukoni uongeze mifuko 30? Utachanganya tu ile mifuko 30 iliyobakia. Ndio hichi kinachoenda kutokea. Kwa sisi wenyewe tunachangia hii miradi kuwa mibaya.